Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya COVID-19 hapa Kenya sasa imefika 110 baada ya watu 29 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika saa 24 zilizopita. Wakati huo huo, watu wawili zaidi wamefariki kutokana na virusi hivyo kufikisha watatu idadi ya wafu. Aidha, Wizara ya Afya imeonya kwamba idadi hiyo itapanda mno katika siku zijazo, huku ikitangaza mikakati mipya ya kukomesha usambazaji wa ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Kufikia sasa watu watatu wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Kenya. Hii ni baada ya watu wawili zaidi kuaga dunia chini ya saa 24 zilizopita katika kaunti za Nairobi na Mombasa. Hilo limeibuka wakati ambapo Kenya imetangaza visa 29 zaidi vya maambukizi katika saa 24. Hata hivyo, ni muhimu kudokeza kwamba idadi hiyo imetokana na kupimwa kwa sampuli za watu 662, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kuchunguzwa katika saa 24. Kati ya hao 29 wenye korona, 13 ni wanaume na 16 ni wanawake. 23 miongoni mwa hao 29 ni miongoni mwa waliorejea nchini wiki iliyopita na ambao tayari walikuwa wamewekwa karantini. Wengine sita waligunduliwa katika taasisi na hospitali tofauti nchini. Watatu hospitalini Aga Khan, 11 hotelini Crown Plaza JKIA, mmoja hotelini Four Points Sheraton JKIA, wawili kutoka KISE, wawili KITI Nakuru, watano KMTC, mmoja hospitalini Kenyatta na mwingine hospitalini Mathari. Watu wapya walioambukizwa ni wa umri kati ya miaka 16 na 64.
I do not wish to scare you, but with the figures I have just read to you, there is no gainsaying that this is a very serious threat to our lives and to our nation. This number, I must say, is going to rise, and it is going to rise exponentially.
Kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19, madereva wa magari ya umma na wahudumu wa tuktuk sawa na abiria wao sasa watatakiwa kuvaa barakoa ili kujikinga dhidi ya usambazaji wa virusi hivyo. Aidha, serikali imetangaza kwamba uwanja wa ndege wa JKIA utasafishwa kwa dawa ya kupulizia kwa muda wa wiki moja. Mbali na hayo, Wizara ya Afya inalenga kuajiri jumla maafisa 6,000 wa afya chini ya wiki moja ijayo ili kukabiliana na usambazaji wa virusi vya korona.
Do not wait to hear of a death near you for you to realize that the disease is not a joke. By the time you are hearing of a death near you, it could well be your own death. And of course you won't hear.
Kutokana na ukosefu wa wadi za wagonjwa mahututi katika kaunti 22, serikali sasa inawania kugeuza baadhi ya vyuo vikuu kuwa maeneo ya kutibu wagonjwa. Seth Olale, NTV, Nairobi.